Ndani ya pazia la giza.
Baraka kweli jamani. Nimefikiria sana jamani. Hamna hata majukumu tu mtihani. Hata kama jamani umeazidisha hivi.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu, nani?
Omari.
Pita ndani, pita ndani.
Ah, Bwana Dasi.
Ah, karibu karibu.
Shukrani.
Karibu tupo, umefika kwa wakati mwafaka, maana ndio tunapata breakfast hapa.
Asante, asante Mr. Dasi.
Naam.
Shukrani. Vipi habari za hapa ndugu yangu?
Ah, habari za hapa ni njema. Tunapata chai kidogo.
Nashukuru.
Kana hapo tuweze kupata.
Vipi zatoka siku ile ndugu yangu?
Ah, kutoka siku ile bana nzuri.
Sawa.
Vipi lakini, shemeji anaendeleaje?
Wife anaendelea vizuri. Wife anaendelea vizuri.
Aha. Vipi za huko nyumbani kwako?
Familia jambo. Familia iko poa kabisa, inakusalimia sana.
Sawa sawa.
We, pia wife alikuwa anauliza, shemeji lini mbona tumuone?
Ah, si unajua
Ngombe wewe uko busy na majukumu yule.
mambo mengi sana. Aha. Vipi na yule anko wangu?
Yuko poa. Yule yuko poa kabisa yule.
Anaenda shule lakini?
Shuleni alikuwa amefunga. Tunajua alikuwa amefunga.
Yeah, nafahamu.
Sasa hivi niko kwenye maandalizi ili aende shule.
Sawa sawa, ni vizuri, inabidi ufanye maandalizi mapema. Si unajua tena hichi kipindi hali ni ngumu sana. Kwa hiyo usipofanya maandalizi mapema, unaweza ukajikuta labda umechelewa kufanya maandalizi mapema na mtoto akachelewa kwenda shule.
Kweli. Kwa sababu mwanangu mimi yeye napenda ripoti shuleni mapema sana.
Sawa sawa.
Napenda chelewe chelewe, yaani yule wanapofungua tu akaripoti shule.
Naam naam.
Biashara unaionaje kwa sasa hivi?
Ah, kiukweli mimi kwa upande wangu biashara zangu zinaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Sawa.
Kiukweli mambo si mabaya katika biashara zangu.
Ndio.
Kwa upande wako vipi?
Kwa upande wangu mambo sio mabaya sana. Lakini kuna changamoto tu za hapa na pale zinatokea, lakini hizo ni mojawapo, kwa sababu katika biashara lazima ukumbane na changamoto.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Biashara yoyote unapoianzisha, usimamizi unatakiwa wa hali ya juu sana, na kinachotakiwa ni kuridhika tu na kile unachokipata, haijalishi unapata kidogo ama kikubwa.
Sawa. Sawa. Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu siku zinaendelea. Aha.
Mi dad, Naomba kitu kimoja. Kuna biashara ambayo inatakiwa tuifanye mimi na wewe.
Labda ni biashara gani hiyo ambayo ulikuwa unatamani kunishirikisha mimi?
Kwa sasa hivi kuna jamaa mmoja nimezungumza naye. Yupo Dar. Nahitaji awe anatusafirishia mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Yeah, ni jambo zuri sana. Lakini kabla tujaendelea, ningeomba kuuliza kitu kimoja.
Kama utajali.
Labda umefikiria ni biashara gani ambayo umeweza kuifikiria, umetamani kuifanya labda kwa upande wako?
Mimi biashara ambayo inapaswa tuifanye, nahitaji tuwe tunaleta nguo kwa jumla, ziko kwenye marobota, halafu sisi tunatafuta watu wa kuwa na supply na pia watu wengine wanasimamia pale kwenye duka.
Sawa sawa, ni jambo zuri sana. Hiyo biashara kiukweli ni nzuri.
Ndio.
Sawa, mimi nitaangalia sehemu ambayo inafaa kufanyia hiyo biashara.
Ndio.
Pia nitakusapoti kwa namna moja ama nyingine katika hiyo biashara yako hiyo.
Mr. Dai, nashukuru sana kwa ushiriki.
Yangu.
Basi mimi nikutakie mchana mwema.
Sawa, mimi nadhani hilo jambo nitalifanyia kazi. Haitachukua muda sana.
Basi sawa. Jitahidi.
Basi sawa.
Tutawasiliana.
Basi sawa, haina shida. Nikutakia siku njema.
Sawa, nawe pia. Tulia, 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 tulia. Tulia hapo, tulia hivyo hivyo. Kwa nyinyi nikitokaga hapa nyumbani, nyinyi ndio mnakuja. Mnajua mida ya nikitokaga kwenda dukani mnakuja kuiba. Mnajua huyu hayupo, si ndio? Wewe, njoo, njoo. Basi. Nyinyi leo mtanieleza. Hapa kila siku napoteza kuku zangu.
Ndani ya pazia la giza.
Cheo kwenye ungo. Naam, hapa. Kazi nzuri. Mmenifurahisha vijana. Yaani hapa ni kazi. Mcheo kwenye ungo.
Ndio mkuu.
Mbona naona kama hapa kuna ugeni?
Leta ugeni wenye nguvu za ajabu.
Huyo anataka kushenyentwa.
Kumbe ni wewe.
Ni kwa nini mmeanza kutumia nguvu zenu vibaya?
Kwani wewe ulikuwa unataka nini?
Unapenda kubwabwaja sana.
Ndio wale washenyenta ndoa na mzungu. Kwani ukiangalia kachai hata kwenye kiganja. Ndio. Mtu kabu mali safi kama yote.
Kaeni kimya, naona mnacheka kipumbavu tu. Sasa nawapa onyo la mwisho. Nikiwaona tumerudia tena kuwa binadamu, hapo mnanitafuta la rohoni.
Mbona unabwabwaja sana? Msapa, fanya kazi. Msapa, namuonyeshe.
Mkuu. Ndio. Angalia kutoa chuma yako hiyo.
Kanyoshe.
Safi Msapa, kazi nzuri. Umekapiga.
Mkuu, nimekwambia mkuu, akana nguvu aka. Kafatuma.
Umenifurahisha Msapa.
Tunakamenya kitambi.
Njoo.
Mkuu.
Kumbe kavivu.
Safi sana Msapa. Nisikilizeni kwa makini.
Ndio.
Tutakuwa na kikao. Mkawaambie wenzenu kuwa mkuu amesema tuna kikao, sawa?
Ndio mkuu.
Msapa. Ndio mkuu. Njoo kwenye ungo.
Ndio mkuu.
Mnaweza kuondoka. Ondokeni.
Sawa.
Ubaya ubaya tu. Nakusikiliza. Afa majina ya mkuu. Mkuu tukiwa kilingeni tu. Huku mkuu mkuu nini? Huku tunaitana majina.
Samahani mkuu.
Hivi hausikii? Samahani ya nini? Hebu simama vizuri bana. Sasa sikia. Mbona jana sijakuona kwa kakako?
Nilikuwa na dharura kidogo.
Dharura gani hiyo?
Ni ya muhimu sana maana nyumbani walinipigia simu.
Hizo dharura zitakuponza. Umenielewa?
Basi sawa.
Mkuu kilingeni. Leo saa 8 mchana inatakiwa tukutane kilingeni kule, kilinge kikubwa, sio hiki cha chini hapa.
Sawa, sawa.
Kuna mambo huko inatakiwa tukayaongee ya msingi.
Haya. Haya.
Sawa. Umenielewa?
Ndio.
Au kulikuwa kuna jambo jingine ulikuwa unataka kuniambia? Kumbe hapa ndo kwako?
Karibu, karibu.
Asante. Labda humo ndani kuna maviazi viazi.
Ndio naandaa.
Unaandaa? Haya, sawa. Mimi nilikuwa nawahi sehemu mara moja, sawa? Saa 8 mchana.
Hamna shida.
Ole wako usiwepo.
Nazingatia. Karibu.
Haya, asante. Kwa heri baba.
Haya.
Ndani ya pazia la giza.
Mbona washirika wenzetu wengine siwaoni? Watakuwa wapi? Na nilisema saa 8 mchana leo tukutane. Wao muda wa kikao hawapo.
Alujui mkuu.
Sawa, hakuna shida. Mtawapa hizi taarifa. Kuna mtu anacheza na sisi, anatufuatilia. Huyo mtu inabidi tumuonyeshe kazi. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Leo usiku ataliona timbwili. Pale nyumbani kwake kutakucha. Inabidi tukamwonyeshe kazi, anatufuatilia. Hatujui eh? Ochimeme. Wachawi ochimeme. Ochimeme. Wote ochimeme. Wote ochimeme. Wachawi ochimeme. Tuondokeni.
Oi, vipi yule demu?
Yule demu. Sema ni anazingua ila ataingia tu kwenye anga zangu.
Au sio?
Huyo. Sema nini?
Nagoja goja mida fulani hivi.
Sema nini?
Naingia hapo maskani kwao nini?
Sema nini? Yule pisa nakuelewa. Ila sema tu mfukoni, si mfuko wako ni mfupi.
Ananielewa? Hata mimi mwenyewe handsome, si unaona nini?
Au sio?
Ani
Oa.
Namuelewa.
Oa wadau.
Oi, oi.
Mambo vipi?
Shwari.
Mpo poa?
shwari vipi? Kama tumetulia tumetulia ni
Harakati vipi? Ah, naona mmetulia hapa. Bwana, sasa nilikuwa napita hivi naingia hapo mtaa wa kati. Nikaona bwana vijana mmepoa hapa sasa, nilikuwa na tambo langu hivi moja hivi nalisukuma hapo mbele wamenisukumia sana, mimi nataka nilisukume mwanangu. Vipi unalionaje mwanangu?
Hii mali iko sawa.
Mwanangu.
Simu gani kwani?
Hii hapo ni Phoenix mwanangu, macho matatu unaiona mwanangu? Mwanangu chombo yuko uhakika.
Unaionaje hii?
Hii simu hapo naiona vizuri sana.
Tuende kwenye maelekezo sasa, shilingi ngapi unaipush?
Mwanangu hapo ukinifanyia hata 150,000 hivi ni uhakika mwanangu.
Kwa 100,000 hii?
150,000 mwanangu. Wewe mwana zungumza mwanangu hapo 150 mwanangu hiyo nakuachia.
50.
150 mwanangu.
Mwanangu, hebu 80 na hiyo mwanangu niku.
Ah, mwanangu utakuwa umeniua kabisa mwanangu. Wewe nigee tu tambo langu. Nitaenda kulisukuma huko mbele ya safari mwanangu. Au sio mwanangu? Au mwana unasemaje?
Hebu kwanza, hebu.
Hebu mwana wewe zungumza.
Na kuongezea 5,000 basi muni.
Oa mwanangu ni ngumu sana mwanangu. Acha nikaisukume huko mbele mwanangu.
Okay, sawa, haina shida.
Hamna mbaya mwanangu. Mwanangu ni ngumu sana mwanangu. Mimi hapa mwanangu nimechukua kwa bei ya juu. Nimekuja niwapigie bei ya promotion mwanangu. Mimi hapa na shida mwanangu. Kwa hiyo acha nikaisukume huko mbele mwanangu.
Sawa sawa. Sawa, haina shida muni.
Hamna mbaya mwanangu.
Okay, tupo hapa tumetulia sisi.
Pamoja sana wadau. Pamoja.
Oya tupo hapa ndio sababu.
Pamoja sana.
Unajua huyu jamaa naye anazingua. Hiyo haiuzi ile simu ile. Ani laki ngapi? 150,000.
Anauza eti 150,000.
Hamna. Hiyo haiuzi hiyo.
Wasikia basi baba. Hivi hiyo dada yako
Mambo ya dadangu yanaingilianaje hapa tena?
yupo lakini sema dada yupo.
Kwa nini sasa?
Unajua nini? Yule dada yako mimi ananielewa sana.
Kwa mwanangu, kama umekosa la kuongea bora uniache.
Mimi ndo nakwambia. Unajua nini? Wewe sikia, oya, hebu kaa kwanza nikwambie sasa. Wewe kaa kwanza nikwambie sasa.
Sikiliza nikwambie.
Wewe kaa kwanza nikwambie.
Kama na shida naye mfuate yeye. So uanze kuniambia tena mimi.
Ila yupo nyumbani sasa. Niambie sasa kama yupo nyumbani.
Oh, umenikosea bro, umenikosea.
Sikia sasa.
Hebu sema nini? Mimi naingia kwa demu yangu.
Na unajua nini? Jana nimechat naye usiku.
Achana hayo.
Mimi ndo nakwambia, mimi wewe ni shemeji yangu hata kama ukatae.
Oh, wewe. Oh, wewe nikikufumu naye. Haki ya Mungu. Basi
Hebu njoo.
Ndani ya pazia la giza.
Heshima yako mkuu.
Meza ya kifahari lakini haina joto, nuru kali inachora vivuli, moyo wangu uko mbali. Nimekipenda pazia la giza, nimekipenda mwisho wa riziki, ulimwengu wangu ni kimya, umejaa simanzi. Nimekipenda kafara ya nafsi yangu,